Ndiyo, ni wakati sahihi kwako wewe mwanamichezo mwenzetu kuungana nasi ili moja kwa moja uweze kupata kile kilichokuwa bora zaidi. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Mimi pamoja naye Yusuf Katelambula tutakujuza kile ambacho tumekuandalia kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwenzangu Yusuf Katelambula, uko vizuri?
Ah, nipo poa.
Ndiyo, mambo anasemaje bwana?
Namshukuru Mungu.
Bana kinapigwa.
Kinapigwa kuchi kuna kucha.
Bwana, wacha kipigwe na Yusuf Katalambula atatujuza kile ambacho yeye anakifahamu juu ya klabu ya Wekundu na Msimbazi Simba. Tunakwenda kugusa nyota ambao wamesajiliwa wa kigeni katika kikosi hicho cha Wekundu na Msimbazi Simba, kama wamezidi idadi hivi mpaka sasa wamefikia nyota 13, jambo ambalo kidogo linatupa ukakasi. Maswali yamekuwa mengi kweli kweli, nani akatwe? Ndiyo maswali ambayo tunajiuliza, maana kiuhalisia unatakiwa nyota 12 wa kigeni, lakini wao klabu ya Wekundu na Msimbazi Simba wapo nyota 13. Mimi na Yusuf Katalambula tutaanza kwa kuhesabu hapa, alafu tutaujadili hapa pamoja. Je, nani akatwe? Lakini pia unaweza kudondosha comment yako hapo ili tuweze kufahamu nani ambaye unahisi apunguzwe kunako kikosi hicho. Yusuf Katalambula, yuko bwana Ayoub Lakred.
Naam. Ayoub Lakred kutoka Morocco.
Yes, yuko Che Malone Fondoh, lakini pia yupo Inonga Baka, ndio eh?
Kutoka Cameroon. Kutoka Congo DRC.
Pale kati yupo mtu mmoja anaitwa Fabrice Ngoma,
DRC Congo hiyo.
yupo mtu mmoja anaitwa Sadio Kanouté, Babacar Sarr,
Kutoka Mali. Kutoka Senegal.
sita.
Sita.
Yupo mtu anaitwa Onana,
Kutoka Cameroon, Mali wenyewe nakwambia.
yes, namba ngapi hiyo? 7.
Saba hiyo.
Yupo mtu anaitwa Miquissone,
Luis Jose Miquissone.
wanane huyo.
Msumbiji hiyo.
Yupo mtu anaitwa Aubin Kramo, wangapi huyo?
Aubin Kramo kutoka Cote d'Ivoire. Wa tisa huyo.
Wa 9 huyo.
Yeah.
Lakini yupo mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza, wangapi huyo?
Saido Ntibazonkiza. Wa 10 huyo.
Yupo mtu anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, wangapi huyo?
Triple C. The Brain wa 11 huyo.
Lakini yupo mtu anaitwa Pa Omar Jobe, wangapi huyo?
12.
Lakini yupo mtu anaitwa Fredi Michael, wangapi huyo?
Michael. 13.
Wamezidi. Nani akatwe?
Wamezidi. Kwanza lazima watazamaji waelewe kwamba hii ni mitazamo ya kwetu sisi. Ndio maana tukaruhusu wewe shabiki unaweza ukatuma komenti yako hapo chini na wewe una mtazamo gani.
Yeah. Ndio.
Tukiangalia timu ilivyo na tukiangalia wachezaji walivyo wa Simba, kiukweli wamegawanyika katika kila sehemu. Wamegawanyika kwenye goalkeeper, wameingia kwenye backline, wameingia kwenye midfield, wameingia katika forward kule mbele. Kwa maana katika zone zote tunakutana na wachezaji wa kigeni.
Ndio.
Tofauti na zamani. Zamani kulikuwa katika goalkeeper tulikuwa tukutane na mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni wakutana katika mabeki, labda viungo pamoja na juu kule mbele katika maforward. Mimi mara nyingi sana nafasi ya goalkeeper ndo nafasi ambayo huaga kwangu mimi nakuaga na changamoto kubwa, kwa sababu mara nyingi sana goalkeeper namba 2 kuja kupata nafasi inakuwa ni ngumu kweli kweli. Mawili, pengine labda katika mechi ambayo haina umuhimu au la katika kombe ambalo linakuwa ni makombe ya kawaida katika ligi yetu, unaweza ukasema labda Mapinduzi, Azam Sports Federation Cup, labda unaweza ukakutana na changamoto hiyo, au la kwenye mechi ambayo labda kipa amepata majeraha kama tulivyoona Aishi Manula alivyoumia, ndo unaweza ukaona nafasi ya goalkeeper namba 2.
Yeah. Ndio.
Kwa sasa Aishi Salum Manula amerudi kwenye nafasi yake, na huyu ni goalkeeper ambaye tusijisaulishe tunamuita Tanzania One na Air Manula, na kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania.
Tanzania One Air Manula. Ndio.
Nadhani pia kwenye AFCON mechi zote yeye amedaka.
Ameonyesha pia.
Ameonyesha pia. Yupo fiti na amerudi, na tumemuona katika mechi dhidi ya Mashujaa amekaa golini. Kitendo cha yeye kurudi na ubora aliokuwa nao, fitness imerudi, naamini na nadhani chini ya kocha magolikipa Daniel Cadena, nadhani goalkeeper namba 1 kwa upande wake labda katika kikosi pengine labda akiulizwa na Benchika anaweza akamtaja Aishi Salum Manula. Ingawa kuna Ayoub Lakred ambaye pia ana kiwango kizuri sana.
Ndio.
Tofauti aliyokuwa nayo Aishi Salum Manula na Ayoub Lakred, Aishi Salum Manula ni mzuri sana katika kwenye kudaka, kwenye kusave ni mzuri, lakini Ayoub Lakred Yeye ni mzuri katika miguuni kwa maana ni sweeper goalkeeper. Ayub Lakred ni kipa wa kisasa, labda naweza nikasema hivyo.
Mm.
Ayub Lakred ni kipa wa kisasa, ingawaje pia Salum Manula naye anajitahidi na yeye, tumeona baadhi ya matukio mbalimbali amekuwa akianzisha mpira chini, ingawa bado inampa tabu. Kwa hiyo ni magolikipa kariba ya juu sana, lakini ni magolikipa ambao wametofautiana vitu vidogo sana ambavyo pengine havina athari kubwa kama mmoja atapungua.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi, kama Aishi Salum Manula ndo kipa namba 1 na mwalimu wa magolikipa Daniel Cadena amejiridhisha kwamba Aishi Salum Manula awe kipa namba 1, Benchikha na benchi lake lote la ufundi amejiridhisha kwamba Aishi Salum awe kipa namba 1, kipa namba 2, kwa hiyo atakuwa Ayub Lakred.
Mm.
Kama Ayub Lakred atakuwa kipa namba 2, wakati huo huo tunakumbuka kuna Ali Salim ambaye pia ni goalkeeper ambaye amekuwa na kiwango kizuri kwenye baadhi ya mechi ambazo amepewa, lakini wakati huo huo kuna Hussein Abel ambaye naye ni mmoja wa goalkeeper bora sana, amekuwa hadi man of the match katika moja ya mechi ya Mapinduzi.
Yes. Amekuwa na kiwango bora sana. Yes. Mm. Mm. Ndio.
Kama una makipa watano, kwa maana hapo kuna bwana mdogo pia Teru Feruz naye yupo hapo, anakuwa goalkeeper watano. Kwenye nafasi hiyo ya magolikipa watano ambao anayecheza ni mmoja tu, ujue tofauti ya goalkeeper na wachezaji wengine wa ndani ipo moja.
Mm. Mm. Wachezaji wa ndani. Yes.
Mfano Salum Shomari Kapombe ni fullback namba 2, lakini tumemuona katika mchezo kuna mchezo fulani ambapo Simba alicheza katika mchezo wa Tembo FC, tuliona alikuwa anacheza kama kiungo.
Yes. Ndio. Mm.
Kwa hiyo anaweza akabadilika, ila ubaya wa goalkeeper nafasi hiyo hiyo moja anacheza mmoja.
Mm.
Sio kwamba labda Manula baada ya kuona vipi na yeye ame namba labda acheze pengine inakuwa ni changamoto. Wewe ni kipa unabaki kuwa kipa.
Okay. Tabi kwa kipa.
Yeah. Kwa hiyo Hussein Abel ni moja wa goalkeeper ambao ana uwezo akawa kipa namba 2 wa Simba bila mashaka yoyote pale ambapo namkosa goalkeeper namba 1.
Mm.
Kwa hiyo katika nafasi ya wachezaji 13 wa kigeni, kwangu mimi Ayub Lakred anaweza akawa mbuzi wa kafara, labda vijana mnaweza mkasema hivyo, au Ayub Lakred kama Simba ataamua kumpunguza ili wakae vizuri katika wachezaji 12, mimi naamini watakuwa wapo sahihi sana, tofauti na vile ambavyo labda ungempunguza pengine labda tukienda kwenye mabeki wakati labda Henock Inonga pamoja na Chemalon, bado hao unaona ni mabeki wawili ambao wana kiwango kizuri sana.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuwapunguza kutokana na ubora waliokuwa nao.
Okay. Ndio.
Tukisogea kwenye viungo, Babacar Sarr ndo kwanza ameingia katika dirisha hili dogo, bado kuna kitu ambacho wanasimba anamdai na naona kila mechi zinavyokuja na prove.
Mm.
Alikuwa anapigiwa kelele kwamba ni mzito, lakini sasa hivi naona ni mzuri sana kwenye kupiga pasi, ni mzuri kwenye kureceive, lakini pia kwenye kukata umeme bado anaendelea kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya kipindi upo US Monastir ya nchini Tunisia.
Mm.
Ukija katika upande wa Sadio Kanouté, bado Simba anamhitaji Sadio Kanouté hasa katika zile mechi ambazo kunakuwa na pressure kubwa, kama mfano unacheza na dhidi ya mechi za kimataifa, kwa maana dhidi ya Wydad, Raja Casablanca, Al Ahly na wengine hata ASEC Mimosas.
Mm.
Kuna mechi ambazo unamhitaji kabisa Sadio Kanouté walau apunguze ile kasi ya mashambulizi ambayo wanakutana nayo.
Yeah.
Kwa hiyo bado Simba anamhitaji.
Ndio.
Nikija kwa upande wa Ngoma, perfect, ni mfano mzuri wa yani kiungo yoyote ambayo utamuelezea unaweza ukamtolea mfano Ngoma kwa kile ambacho Fabrice Luamba Ngoma kwa kile ambacho anakifanya.
Mm. Fabrice Luamba, okay. Mm.
Pia experience aliyokuwa nayo, kacheza AS Vita, kacheza Al Hilal ya Sudani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo bado Ngoma ataendelea kubaki pale Simba na nafasi kubwa sana.
Okay.
Tukija mbele kwenye ushambuliaji,
Lakini kabla hajakwenda mbele, Yusuf Katalambula, hapo kwenye viungo wengi, kwa nini jicho lako linamuona Ayub Black Lady bwana? Unamuonea nafasi anapata anacheza pale kati, wamejaza viungo wengi wa kigeni, kwa nini asiondoke mmoja? Yupo Babacar Sarr yuko pale, lakini yuko Sadio Kanouté, yuko Fabrice Luamba Ngoma, kwa nini asiwe mmoja asipishe hapo?
Ni swali zuri sana. Pengine labda nirudi tena wakati namuelezea Ayubu Lakred.
Mm.
Ujue nafasi ya goalkeeper na nafasi ya mchezaji wa ndani
Mm.
inatofautiana.
Mm.
Pengine labda mfano mechi inahitaji upate kiungo ambaye pasi ziwe nyingi sana.
Mm.
Pale unaweza ukamchezesha Babacar Sarr, ukamchezesha na Fabrice Luamba Ngoma.
Okay. Mm. Mm.
Lakini pia labda mechi kama inakuja kubadilika, mafuriko yanakuja kwenu, unaweza pia ukabadilika mfumo ukamwingiza Sadio Kanouté labda yaani utabadilisha vyovyote ambavyo unataka kulingana na game.
Kanuti kulingana na game na hiyo. Sawa.
Lakini upande wa goalkeeper huwezi ukabadilisha kipa kulingana na game. Yaani mfano huwezi ukasema kwamba Ayubu mzuri mguuni, Manula labda mzuri kwenye kudaka. Mechi naenda ukasema kwa kuwa sasa hivi nataka tuanzie mashambulizi kutoka nyuma, Manula toka Ayubu ingia. Hilo jambo litakuwa la ajabu sana, na katika maisha yangu ya soka sijawahi kukutana nao. Sisemi kwamba haijawahi kutokea, sijawahi kukutana nayo. Kwa hiyo viungo kuwa wengi, na sasa hivi mpira wa kisasa sasa hivi mpira wote unacheza kwenye viungo.
Ndio.
Watu wakikuzidi katika kiungo, una possibility kubwa sana kupoteza mchezo. Hata ukiangalia baadhi ya timu zingine ambazo zinafanya vizuri, ukiangalia katika kiungo wamekuwa na watu ambao wamekuwa na kiwango kizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa viungo naamini waendelee kuwa vile vile, hata kama itatokea pia kuongeza mwingine pia ruksa waongeze kiungo mwingine kutokana na mbinu za mwalimu Benchikha, nini ambacho anakitaka tofauti na kule golini.
Okay. Sawa. Tumalizie mbele hapo, ulikuwa unagusia pia na wachezaji wa nafasi ya ushambuliaji.
Ya, tukiangalia nafasi ya ushambuliaji, tukianza na upande wa kulia, una mwalimu anaweza akaingia na Andre Willy Essomba Onana.
Onana.
Moja ya wachezaji ambao kumekuwa na tofauti kubwa sana,
Onana performance yake inashangaza watu, kuna wakati inapanda, kuna wakati inashuka.
inakati inashuka. Ni mchezaji ambaye amepitia katika misingi ya soka tangia alipokuwa mdogo. Kwa hiyo anacheza ule mpira wa kisasa ambao pengine mashabiki wanaweza siukubali, lakini mwalimu akaukubali.
Okay. Yes.
Wapo wachezaji wa aina hiyo wengi sana, hata huko Ulaya tunaona wapo baadhi ya wachezaji wa hivyo ambao nyie mnawapigia kelele, lakini mwalimu anaendelea kuwa naye kwa sababu anaamini kile ambacho anampa akakifanya aenda kukifanya. Napenda sana kutolea mfano timu ya Arsenal the Gunners kwa sababu mimi ni shabiki wa timu hiyo na ni timu yangu pendwa sana.
Na ni timu yako hiyo.
Ukimwangalia Kai Havertz ni mchezaji ambaye mashabiki wenzangu wengi wa Arsenal wanampigia kelele sana, huyu aondoke, huyu vipi? Lakini kiukweli yule ni mchezaji ambaye akiambiwa akafanya 1 2 3 anaenda kufanya 1 2 3.
Okay.
Aende kufanya 1 3 2, aenda kufanya 1 2 3. Na ndio maana ataendelea sana pale kucheza.
Ndio.
Ndio same kwa Onana.
Ndio.
Onana kile ambacho anatumwa na mwalimu aende kukifanya ndicho ambacho anaenda kukifanya. Na ndio maana mechi ikimkubali kweli anaitwa mfalme na msamaha anaombwa. Tumeona hata katika mechi ya Wydad Casablanca na mechi zingine amekuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo Onana bado ni mchezaji mzuri, na ndio maana ziliibuka tetesi kwamba CR Belouizdad walikuwa wanamuhitaji aende
Wanamhitaji. Yes. Na kuna wakati hata Wydad pia nao walitajwa, wanamhitaji bwana.
Wydad walitajwa, hata timu ambayo alitoka Simon Msuva pia walikuwa wanamuhitaji akae kama hapana, Simon Msuva alitoka timu ya Algeria hii ya mwisho JS Kabylie pia.
Farabat. Timu yake ya wakati gani? Ah, okay, sawa. Ya, lakini Msuva alipita pia Farabat eh?
Msuva kupita Farabat, alipita Wydad na Difaa El Jadid, ndio timu ambazo alipita.
Wydad. Okay.
Hii ya mwisho alitoka JS Kabylie ya Algeria, nao pia alitajwa, pia alikuwa wanamuhitaji Andre Essomba Onana. Ni tetesi ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo mpaka timu kama hizo zinakuhitaji basi wewe una kitu. Kwa hiyo kwa Onana Simba waendelee kusubiria. Nadhani kuna vikubwa ambavyo atavipata kwake. Sidhani kama ni sahihi kwa sasa hivi kumpunguza Onana.
Okay.
Hapo hapo pia kwa Onana kuna mtu anaitwa Aubin Kramo.
Yes.
Huyu ni mmoja ya wachezaji ambao waliingia katika kinyang'anyiro cha wachezaji ambao wanagombea uchezaji bora wa kafu kwa wachezaji wa ndani ambao tuzo alichukua Percy Tau. Nadhani yeye alishika nafasi ya 7.
Okay.
Akiwa ASEC Mimosas amekuwa na namba nzuri sana, amekuwa na kiwango bora sana. Pengine hawa wachezaji wenzake ambao wamekuja hapo upande wa pili, kwa maana namzungumzia Pacome ambao walikuwa wote, Kwasi ambao walikuwa wote, Lakini katika CAF, michuano ya CAF wao walimuona Aubin Kramo ndo alikuwa na kiwango kizuri sana.
Kwasi Atohola yao.
Kwa hiyo mchezaji kama huyo pia Simba alimvumilia kati anaumwa, sasa hivi amerudi. Sidhani kama ni sahihi kumpunguza kwa wakati huu kama yupo fit.
Ndio.
Kwa hiyo sio mchezaji ambaye unaweza ukampunguza. Bado ana kitu anaweza akakiongeza kuna kwa klabu ya Simba Sports Club. Nikija upande wa kule unakutana na Luis Jose Miquissone.
Miquissone, yes.
Hahitaji kuelezewa sana. Nadhani akiwa hapo hapo Simba kuna makubwa ambayo ameyafanya.
Ndio.
Aliondoka kwenda Al Ahly. Al Ahly pia alitolewa kwa mkopo akaenda timu za Saudia, lakini hakuwa anapata nafasi ya kucheza kwa muda mwingi, kwa hiyo kuna vitu fulani akawa amelose.
Ndio.
Kwa hiyo anahitaji pia kurudi katika ule ubora wake. Nadhani mechi za Mapinduzi tumemwona ameanza kurudi na katika mchezo wa Tembo FC tumeona pia aliweza kupata goli, pasi ambayo ilitoka kwa Fred Michael. Kwa hiyo unamuona anarudi katika ule ubora wake. Kwa hiyo leo hii huwezi ukampunguza Luis Jose Miquissone, mtu ambaye alifanya makubwa sana timu hiyo, na mnaamini anarudi katika kile kiwango chake ambacho alikuwepo naye mwanzo. Kwa hiyo huwezi ukamwacha huyo. Nikija kati kuna Clatous Chota Chama the brain.
Mwamba wa Lusaka.
Huyu bwana huyu sidhani kama naweza nikamuelezea nikamaliza, kwa sababu kila linapotokea swala la kupunguza wachezaji ama kusajili wachezaji lazima utasikia sakata lake anaguswaguswa.
Yeah. Anaguswa guswa naye. Ndio.
Huyu sidhani kwamba Simba wana hata hiyo jeuri ya kuweza kumfungushia vilago vyake. Na sio tu kwamba labda wanamuogopa ama labda wanampa heshima kubwa, yeye ni zaidi ya timu kama watu wanavyosema. Hapana, ipo hivyo, bali ni kutokana na ubora wake na uwezo wake aliokuwa nao, na ndio maana mara nyingi sana unaambiwa popote.
Lakini sana anapigiwa kelele Chama, inaonekana kama uwezo wake umeshuka, baadhi ya mashabiki wanasema hivyo.
Sidhani kama mashabiki watakuwa Simba.
Hao wa Simba. Na hata mbona alikuwa hapana.
Kuna ile amevaa ngozi ya kondoo
Nani Katalambula, hata pia inatokea tetesi hizi za yeye kusimamishwa na klabu yake kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Wako baadhi ya mashabiki wa Simba tunawajua vizuri kweli kweli, na ni wanachama pia, wengine wana nyadhifa kwenye matawi na vitu kama hivyo. Alikuwa anasema aende tu bwana, mbona kashamaliza pale.
Hao ni maneno ya kupaniki Sisco. Hao wana paniki. Yaani mtu huyo kwanza wakati anasema Chama ende, lazima utamkuta upo katika hasira.
Okay.
Sidhani kama utamkuta yupo hivi, yupo timamu afu akwambia Chama ondoke. Chama mashine kaka. Wewe usimuona hata mechi ya AFCON kule alivyoingia tu.
Yes, akafanya bwana, akatuharibia shughuli yetu yule.
Akafanya. Sasa Chama bado. Na hata Simba sasa hivi unaona kuna ubunifu unapungua kule juu kwa sababu ya kutokuwepo kwa Chama.
Walikuwa wanamkosa, na hiyo ndio inasemekana hata kocha Benchikha akasema jamani, yule mtu yule mleteni, maji hapa yashazidi unga.
Wanakuwa wanamkosa Chama. Mleteni. Maana na kwa kile ambacho kile ambacho tumekiona pengine huenda akawa kosa ambao utovu wa nidhamu ambao ameufanya Chama, pengine labda Benchikha anaweza akawa amehusika kuomba huyu asimamishwe kwa kile ambacho amekifanya.
Ndio.
Kwa sababu ukija katika ile barua ambayo ameleta anasema kwamba Benchikha amefanya nini?
Sababu
Amemsamehe. Kwa hiyo unaona kama Benchikha kachekeche akaona haiwezekani.
akaona haiwezekani. Mimi ndo nilisema huyu mtovu wa nidhamu, lakini mimi ndo nasema huyu nidhamu yake iko vizuri, mleteni, atajirekebisha.
Lete. Huyu ndio nidhamu. Na mimi ndo nasema ipo vizuri. Nileteni hapa. Tajirekebisha.
Kivumbi leo. Ndio.
Chama kwa hiyo sidhani kama ni wakati sahihi wa kumwacha. Pengine anaweza hata kamaliza mpira wake hapo hapo Simba kama tulivyoona katika kwa kina Emmanuel Okwi na baadhi ya wachezaji wengine ambao walikuwa hapo Simba Sports Club.
Ndio.
Sehemu nyingine unamkuta Saido Ntibazonkiza Faza.
Saido Ntibazonkiza Faza wa Bujumbura.
Sasa yale ambayo walikuwa wanaongea kuhusu Chama, mengine wanatakiwa waongee kuhusu na Saido Ntibazonkiza.
Yeah.
Unaweza kiukweli kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanatamani Saido atoke, Saido kamaliza.
Aondoke. Namba zake wanasema kwamba za msimu ulioisha zilikuwa ziko juu, na msimu kabla ya msimu pia ulioisha namba zake ziko juu, lakini msimu huu michezo mingi, shughuli nzito, anasema mpaka sasa hivi ili afunge Saido labda umtengee iwe penalty ama faulo karibu na goli.
Na naamini sio kwamba ndio ipo hivyo kwa 100%, lakini kwa mimi hapa kwa uelewa wangu, pengine kitu chengine ambacho kinafanya Saido Ntibazonkiza baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club watamani pengine hata kama kuna kupunguza yeye apunguzwe.
Yes.
Nahisi kama kichwani mwake Saido anaifikiria sana ile rekodi ambayo ameiweka msimu uliopita.
Okay.
Pengine anashindana yeye mwenyewe, anashindana na rekodi yake ya Saido, na ndio maana unaona hata kuna baadhi ya maeneo nategemea Saido anaweza akatengeneza nafasi akashoot.
Saido anashindana na Saido.
Unaona kabisa faulo, kona, penalti zote Saido anakuwa yupo front kwenda kuomba kuweza kupiga mipira iliyokufa. Lakini pia Saido afanye kile ambacho anakifanya Chama, kupunguza afu kuweka.
Ndio.
Yaani akimuona tu kipa ameshoot, amefanya hivi ameshoot. Kwa hiyo pengine labda hiko kinaweza kikamfanya yeye akawa anashindana na rekodi yake iliyopita, na ndio hiyo ambayo inaweza kafanya baadhi ya mashabiki wa Simba wamuone pengine labda umuhimu wake umepungua katika kikosi. Lakini bado Ni mchezaji mwenye energy kubwa, mchezaji mwenye experience. Kumbuka mchezaji huyu amecheza hadi ligi ya Ufaransa, japokuwa amecheza muda mrefu huko, lakini bado ng'ombe azeeki maini, ana huo ubora ambao amekuwa nao.
Yes.
Kwa hiyo
Hizo kauli alafu mimi ni miongoni mwa kauli ambazo sizipendi kweli kweli.
Kwa nini usipende?
Ng'ombe azeeki maini, rafiki yangu, namuona kabisa mchezaji kuna nyakati unaambiwa akili inataka lakini mwili hautaki. Alafu nyinyi mnasema kwamba ng'ombe azeeki maini. Unaona kabisa bwana pale akili inahitaji kabisa kufanya jambo lakini mwili unamsaliti. Nyinyi bado tunang'ang'ania ng'ombe azeeki maini.
John Raphael Bocco. Licha ya kuwa watu wanampigia kelele kazeeka, aachwe, John Raphael Bocco huyu huyu si mchezaji ambaye labda anacheza kila mechi.
Okay.
Lakini kila msimu John Raphael Bocco anamaliza na double figures ya magoli 10 plus.
Okay.
Ndio maana halisi ya ng'ombe na ule ule uzee ambao watu wanaosema.
Na ule ule uzee ambao watu wanasema mzee. Lakini Bocco pia sio mkubwa hivyo Katalambula. Ila Bocco amecheza mpira kwa muda mrefu.
Sio mkubwa hivyo lakini ameanza kucheza muda mrefu, ameanza kucheza akiwa mdogo.
Ameanza kucheza akiwa pia mdogo, yes.
Pengine labda ameanza kupewa majukumu akiwa mdogo kwa sababu Azam inapanda daraja, inaanzishwa nafikiri 2004, imepanda daraja kama 2007 hivi.
Yeah, inaye yumo.
Yeye yumo
Lakini pia ukitazama Bocco hata kwenye walisi wake wa miaka 40 afiki.
afiki ya.
Sasa wanasemaje mkubwa?
Kaanza kucheza muda mrefu ndio kinachomponza hicho.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ng'ombe azeeki maini ya. Tunaona Saido energy yake yale ambayo anafanya, kwa hiyo sidhani kama Saido anaweza akapunguzwa.
Yeah.
Pengine labda kama atakuja kupatikana mchezaji ambaye atakuwa bora zaidi ya, pengine anaweza akafunguliwa mlango wa kutokea.
Okay.
Lakini nikija kwa upande wa juu ambao ndo maforward hawa ni wageni.
Ndio.
Kwa hiyo hao maneno tunaweka akiba, hatuwezi tukaongelea.
Hawa maneno tunayaweka akiba. Ndio.
Ila katika hao wote ambao tumewaongelea, ukiachana Ayoub Lakred ambaye mimi nimesema kwamba kwa upande wangu nikiambiwa nipunguze naweza nikampunguza huyo. Hawa wa ndani ambao waliobaki nimesema kwamba hauwezi ukawapunguza kwa kile ambacho anakifanya,
Ndio.
isipokuwa kama atatokea mtu aliyekuwa bora zaidi ya hao, basi kauli yangu inaweza ikabadilika na kusema anaweza akapunguza.
Ndio.
Nikianzia kwa mabeki wawili Inonga pamoja na Che Malone,
Aubin Kramo kwako kutokana na majeraha hauwezi ukamhukumu eh?
siwezi nikamhukumu kutokana na majeraha, kwa sababu Simba hao hao wanakumbuka wakati wanamsajili Shomari Kapombe, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na majeraha mengi sana, alikaa nje muda mrefu mpaka akaenda kumchukua mchezaji Zana Coulibaly. Nadhani unamkumbuka mchezaji ambaye katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly goli la Meddie Kagere yeye ndo alitoa assist.
Yes.
Alicheza muda mrefu hadi watu wakaja kusahau kama wana mchezaji ambaye anaitwa Kapombe. Lakini Kapombe akarudi, leo hii umeona Kapombe makubwa yaliyofanya.
Anafanya vizuri.
Kwa hiyo
Na rekodi zake Aubin Kramo zinafanya Simba waendelee kumvumilia. Naamini kwamba akikaa sawa ni jembe kwelikweli lile litalima sana.
of course hata sehemu ambayo ametokea pia ASEC. Mchezaji kutoka ASEC kuja kufeli bro, sio jambo dogo. Si unaona hata upande wa pili.
Sio jambo dogo. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukamwacha watu wengine wakamchukua, mwisho wa siku kaenda kuonesha mkaanza kujuta.
Akaenda kuwaonyesha. Ndio, mimi nikushukuru sana Katalambula.
Shukrani sana.
Sawa, ni Yusuf Katalambula huyo na mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kutoka katika milima ya Uluguru. Tumezungumza mengi na ndugu yangu hapa Yusuf Katalambula. Umepata kusikia kwa undani zaidi juu ya wachezaji hao 13 wa kigeni katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni yake yeye kama angelikuwa na nafasi hiyo angemuondoa Ayoub Lakred, alafu wengine wangeendelea kusalia. Haijalishi labda kuna mchezaji ambaye yeye amepangiwa atacheza kimataifa tu, wengine ligi ya Asi. Tunazungumza ile idadi ambayo inatakiwa watu 12, ukipewa nafasi nani aondoke? Hiko ndicho ambacho tunazungumza, maana comment zinaweza zikawa nyingi kweli kweli, na kila mtu anamchagua mchezaji wake, huyu atakuwa kimataifa, huyu sisi tunatizama wale 12 wanaotakiwa.
Kwa mujibu wa TFF.
Yes, kwa mujibu wa bodi ya ligi bwana, pamoja na TFF.
TFF
Mambo yako hivyo. Mimi naitwa Nicholas John, lakini ukiniita Cisco J wala haujakosea, utakuwa umetisha kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu. Endelea pia kuwa nasi, lakini usisahau pia kunifollow kwenye Instagram yangu ya Cisco J_5 ili uweze kupata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani kule. Sasa kwa sasa tunakupa taarifa nzuri za michezo na burudani, lakini mwenzangu Yusuf Katalambula yeye anapatikana kwa
Anapatikana kwa Katalambula _25 ama 25.
ndio. Okay. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, hapa hapa Data Sports, no blah blah. Kwa heri.